Gusia mimi kwa kupitapita njiani ni kwamba umuhimu wa kuwa na mabosi vijana au wazee katika ofisi ikoje?
Mimi mabosi vijana sitaki hata kuwasikia. Yaani mabosi vijana sitaki hata kuwasikia.
Kwa nini?
Moto ukawaka.
Wana mambo ya kipuzipuzi.
Kivipi?
Angalia ofisi yote ambayo mabosi ni vijana, upuuzi haukosekani. Ukikosa upuuzi seche. Mimi naacha kazi hapa.
Ukisema upuuzi yani unamaanisha nini? Labda unaweza kuongea kufunguka zaidi ili Mbantu aelewe. Sababu wengine wanapenda vijana, mabosi vijana. Msicheke jamani.
Mimi sio kama nacheka. Mimi najaribu kuanza pointi ya Suzi itakapokuwa.
Oh my God.
Wengine wanapenda mabosi vijana.
Unajua mimi nacheka nini?
Tuwazungumzie katika engo, nafikiri tutakuwa katika engo tofauti tofauti.
Hebu
Engo tunao
Mimi nianze ya kwangu.
pita hizo engo.
anza kwako.
Nafikiri kila mtu atakuwa na la kwake. Kwanza mabosi vijana, mimi nisema mabosi vijana, yani kama mabosi vijana hivyo nini, mabosi vijana.
Mabosi vijana.
Kwanza wengi wao dhuluma.
Zuma ndo nini?
Dhuluma. Wewe ujumba wewe mzaliwa wapi?
Zuma ndo nini jamani? Hebu
Basi ukimdhuluma wadhulumati.
Dhuluma, dhuluma ni udhulumati. Yaani
okay.
Sio watenda haki.
yeah.
Alafu pia sio wasikivu kwenye inapotokea mfanyakazi wake ana shida. Ujue wakiwa mabosi kwenye kampuni ni wazee. Wazee kwanza wana treat sisi kama watoto wao. Kwa hiyo hata ukienda na jambo kama customer umekwama, una shida tofauti labda labda mishahara imegoma ime nini, wazee ni watu ambao wanaweza kukusikiliza na kukusaidia. Ila mabosi vijana naona kimsaidia anaenda kidima. Naona nikimpa customer nani hapa 600,000 700,000 hapa kidimbwi.
Kwa na bana.
Customer mama yake haumwi, customer ana appointment, ana jambo lake tofauti.
Ana jambo lake.
Clinton leo umewaka yani na hii TikTok.
Yaani kwa sababu ya kitu kimoja, mimi nisha experience, nishafanya kazi baadhi ya sehemu, nishapata tatizo moja ambalo lilikuwa liko very serious, ambalo lilikuwa nini? Nilikuwa sina namna. Yaani mzee, yani mwisho wa mwezi bado, alafu nimekwama, kuna sehemu nimepata issue za msiba, natakiwa niende kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana. Nilienda mimi kwa bosi wangu, ni kijana. Nikamuelezea shida, nikamwonyesha message, voice note zamani zipo ndugu na nini, na umuhimu wangu kwamba natakiwa niwepo katika eneo lile la tukio kwa sababu ya ukaribu na mtu ambaye alikuwa amefariki. Kila kitu ameona na yani kila kitu ushahidi wote ameona. Lakini mwisho wa siku nikuja kupata habari tena pembeni, anaongea huyo hana lolote. Yaani hapo alipo kimpa hela, anapenda pombe huyo Clinton, achana naye. Unaona mwanangu, issue imesimama.
Ehe.
Na vitu vyote nimeonyesha.
Yaani wewe uko serious.
Akanipa hiyo, nikasema ah okay. Nikasema sawa, mimi nitaishi naye mpaka dakika ya mwisho. Nimeona. Nikaenda naye, nikaenda kesho yake tena nikamfuata ofisini, nikamwambia boss, ni bora ukanijibu, ni bora ukaniambia kwamba Clinton haiwezekani. Siwezi. Mchongo upo hapo, nimeshaongea na nani na mtu wa nani wa mpunga, kwamba mpunga upo, yani unajua zile
Yaani kama kitu kiko pending hivi.
hii, yani kitu kiko pending kabisa, nitakuwa nipewe. Nikamfanya, akaniambia Clinton, mimi jamaa bwana kane hela kweli ipo. Na yeye anajua, ila akaniambia nisikupe kwa sababu wewe inaonekana wewe mmoja kati ya warevi bora ofisini, wewe upo.
Da, sema
Hiyo
Umeelewa sijui?
inaumiza hapo, it's really bad.
inaumiza, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini na mimi angekuwa ni mtu mzima, kwa ule ushahidi ambao nimemuonesha, tatizo angeweza kulibeba kama baba, kama mzazi. Umeelewa nani Sechela?
Yeah.
Kwa hiyo mabosi vijana siwapendi, siwapendi, siwapendi.
Oho.
Siwapendi, mimi sitaki hata kuwasikia.
Moto utawaka.
Alafu bosi vijana hapo, bosi vijana hapo, naweza katoka kuna sehemu labda umeona kuna kibajeti kimetolewa labda kwa ajili ya wafanyakazi, labda motisha tuseme vile nini vile. Vile motisha. Labda kuna project imeenda sehemu, yani hiyo ni nje ya mshahara kwa sababu ni kazi labda za nje.
Pa DM zile.
Inaweza kama imetoka budget kutoka kwenye uongozi wa juu kabisa imekuwepo. Ikiwafikia bosi vijana wanakupiga pasu. Labda utakao kupata shilingi 50,000, chakao kupata shilingi 15,000.
Da.
Da.
Hiyo ipo.
Lakini tuangalie pia tuangalie madhara kati ya bosi kijana na bosi mzee.
Mimi yani honestly speaking alichoongea Clinton.
Alafu pia hapo jamani, hapo tena. Hapo tena. Alafu bosi vijana wengi. Yaani ukiwa yani ikitokea labda huko labda kuna kabinti yeye ambacho labda yuko nacho kwenye labda anakafukuzia. Ikitokea uko nacho karibu kwenye mazingira ya ofisini, anakuchukia, anakuvimbia.
Anakuminyia.
Anakuchukia mwisho siku anakutafutia vitu vitu. Yaani varangati varangati uonekane wewe hufai, mwisho siku ufukuzwe kazi.
Anaku
Na hapo hapo
Okay.
Mimi nilikuwa nasubiri point ya Suzi.
hata na hapo hapo obvious hata kama kwa
Kwa mimi nimeongea utumbo. Unajua custom nitatoka kwenye
Umeongea point.
Point yako ni sawa, ndio maana kila mtu kakaa kimya.
kipindi. Nimeongea utumbo.
No, point yako iko sawa.
Sasa unamaanisha nini unasema una
Nimekwambia hivi, point yako iko sawa. Naomba tumsikilize mgeni kwa sababu sasa hivi
Sasa umesema mimi nilikuwa sio hivyo, maana mimi nimeongea ni utumbo.
No, umeongea vitu sawa na ambavyo vimekutokea pia
umeongea sawa.
Vitu vya maana au sio?
maishani. Yeah, vitu vya maana, yeah.
Vya maana. Ah, poa.
Unajua ndio maana nasema
Usipanic, moto
Poa.
nimemisa.
Kama vya maana poa.
ushawaka naona,
Actually umeongea vitu ambavyo ni vitu vya kweli kabisa 100% vinatokea sana kwenye ofisi nyingi, alright?
Asante Suzi.
So mimi
Suzi, usisahau unazungumza ukiwa kama binti ambaye ni tamanio kwa mabosi vijana.
sijakataa, ndio huko ninakoenda kasi.
Yes.
Unajua kuna time changamoto inakuja hivi, unakuta saa nyingine boss kijana anakutaka.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Lakini kuna bosi mwingine ambaye anakuwa anashindwa kuziweka zile hisia zake wazi. Baada ya kuona, au mwingine anaweza akawa ameweka hisia zake wazi kabisa, lakini wewe ukaonyesha kabisa kwamba like wewe huhitaji.
Mm.
Umeelewa? Kwa anaanza kukutafutia figisu figisu za kukufanya wewe sasa kukuharass, sijui unaelewa?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Na unaweza ukajikuta mpaka mwisho wa siku anaweza akakutafutia sababu ambazo hata mtu mwingine ukimwambia unaweza akashangaa, kwani mbona hivi vitu ni vitu vya kawaida. You understand?
Yeah.
Kwa nini?
Mm.
Yani kwa nini tu mtu mwambie kwamba siwezi, au uonyeshe kabisa kwamba bana mimi siwezi kuwa na wewe, au uonyeshe kwamba mimi sina interest yoyote na wewe, sina interest yoyote na wewe. Unashangaa mtu the end of the day anaanza kutafutia sababu, atakufanya ujisikie vibaya kazini, atakufanya sometimes unaweza mpaka ukajikuta unaichukia kazi wewe kama mtoto wa
Mm.
Mm.
kike.
Mm.
Unajikuta hauko comfortable kazini the end of the day.
Sema sasa hiyo inapita kwa kijana na mzee.
Yes, hii inapita kwa kijana na mzee, lakini vijana pia ndio sana.
Ila vijana ndo sana. Mm.
Unajua wazee uzuri wao huwaga sometimes wanaelewa.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Ni watu ambao wameshapitia vitu vingi sana, wanaelewa.
Mm. Mm.
Mm.
Umeelewa? Sasa kijana ni ngumu kuelewa. Ni sana mimi nikiwa na mahusiano na Clinton, ukute bosi mwingine ananitaka.
Mm. Mm.
Unakuta anaanza kumletea vitu vya ajabu Clinton kwa sababu tu mimi nimemkataa. You understand?
Mm.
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 Anaona mimi niko na karibu na Clinton, sasa ule ukaribu wangu na Clinton unakuwa unamuumiza yeye. Anashindwa kuelewa kabisa kwamba hii ni kazi. Na pale ambapo unamtongoza mtoto wa kike kazini, ana uwezo wa kusema yes na ana uwezo wa kusema no.
Oh no. Yes.
Umeelewa? Kwa sasa pale anachukulia ile no yako kama advantage ya kuanza wewe kukuharass ukiwa ofisini.
Haya, tumsikie.